Welcome back again, ladies and gentlemen, and you will not believe this. DCP candidate ni yeye anaongoza pale Olkalou. Hii imeenda, fellow Kenyans. For now, DC supporters wameanzia kusherekea katika Olkalou town and sehemu mbalimbali pale hivi Olkalou. And for now, Sammy Douglas Kamau Waweru, that DCP candidate, anaongoza akiwa na 27,000 votes, fellow Kenyans, and UDA candidates ako na only 3,000, na saa hizo ni 114 zimeweza kuhesabiwa polling station out of 144. Fellow Kenyans, mambo iko karibu kumalizika, sherehe zishaanza already, and nataka nikuonyeshe how Sammy Douglas ameweza kuongoza that DCP of candidates akiwa na 27 vote and UDA candidates akiwa na 3000 vote, na watu wameanzia kusherekea sehemu mbalimbali pale Olkalou. Subscribe, like and enjoy the video. As you have seen, fellow Kenyans, na yeye Senator of Nyandarua, Senator Methu, wakiwa na Karungo wa Thang'wa wameanzia ku make fun videos of this government, wakisema ya kwamba at this government walikuwa wanadhani hawana watu na hawa ni akina nani. Can you look at this funny video?
Yeah, wagwan wagwan, tuko na Gwai. Walisema hatuna watu, hawa ni akina nani?
Hawa ni kina nani?
Hawa siwaone hawa.
Hawa ni nani? Hawa ni nani?
Hawa ni akina nani? Chapu chapu hawa, waonyeshe wote round, kimbia round. Hawa ni akina nani hawa? Hawa.
Hawa ni kina nani hawa?
Hawa ni akina nani?
Hii watu wote ni kina nani? Mlisema hatuna watu, hawa ni nani?
Hii. Hawa ni
Hawa ni nani?
Kasongo tumepeleka home bro.
Aende asiende.
Aende.
Asiende. Sema one time.
One time. Twende kabisa.
Ladies and gentlemen, pale Olkalou for now, acha tuseme game over. Vile tu tumeweza tu kuona pale hivyo watu waliweza kujitokeza kwa wingi na wako na upendo mmoja, wanaongea na sauti moja, and mjue ya kwamba this by election ilikuwa ina determine Mount Kenya political balance towards 2027, na inaonekana ya kwamba Mount Kenya imeweza kuongea with one language ambayo ni one term. Wameweza kukataa this yellow UDA party. Sammy Douglas Kamau, that DCP candidate, anaonyesha Mochaina Maze Kivubi pale Olkalou, despite UDA government kukuja na pesa na kumwaga pale Olkalou. Hiyo inaonyeshana ya kwamba hata 2027 William Ruto akidhani atakuja na pesa adanganye Mount Kenya people, bado ataweza kuonyeshwa kivumbi. My great fans, for now hata Dennis Itumbi ameanzia kutweet na kusema ya kwamba DCP candidate amewon this by election, let meet at 2027 general election. Ameweza kusema ya kwamba ameweza kushukuru Mochaina juu ya ile kazi ameweza kufanyia watu wa Olkalou for the time being. But my great fans, UDA ilikuwa inadhani itaweza kupita this by election, but for now hii inaonyesha ya kwamba pia general election iko na Possible ya kuweza kulose. Fellow Kenyans, Mount Kenya region ikiweza kuongea with one language, then also pale hivi side za Luhya waweze kuongea with one language, pale hivyo mambo itakuwa ni one term. Today kulikuwa kumeshuhudiwa vuguvugu around masaa ya saa 9, fellow Kenyans, after these cops wearing hooded and mask on the face, fellow Kenyans, after kukuja wakaanzia kufire tear gas and live bullets kujaribu kudisperse those Olkalou residents are in the police station hapo hivyo nje, wakiblock magari wasiweze kuingia polling station. And my great fans, these serial killer police walikuwa wanataka kudisperse those people, but they were overwhelmed. Na hii inaonyeshana ya kwamba pia 2027 lazima Kenyans waweze ku protect their votes zisiweze kuibiwa, because for now pale hivi Olkalou imeweza kupeana a good example. There is no car yenye ilikuwa inaingia kwa polling station, na kama inaingia lazima iweze kufanywa thorough searching, waweze kuita agent wa IEBC, then resident waanzie kuifanya search. Na wenye walikuwa wanakuja na magari kuvote walikuwa wanaacha nje, wanaingia, na kama it's an older person anabebwa anapelekwa hadi kwa polling station na anarudishwa. My great fans, Olkalou residents wameweza kuprotect their vote mazee, mi sijawahi ona hivyo. And Olkalou wameweza kusema ya kwamba hawataweza kusaliti their community, yani matekwendia rũrĩrĩ rwao rwa nyomba, fellow Kenyans, and things are getting so nice pale Olkalou, because watu wameanzia sherehe mapema wakisema ya kwamba pia 2027 tunangoja tuonyeshe this UDA kivumbi. My great fans, kama umeweza kufurahia this DCP candidate ameweza kuwin, gonga like hapa hivi. That are 114 polling station zimeweza kuhesabiwa na tumeweza kupata 27,000 votes ziko kwa DCP, only 3,000 vote ziko kwa UDA. Na tukiweza kuona out of 144, hizo ni ndogo sana zimebaki, na hiyo gap ni kubwa sana. UDA candidate unless aweze kupata only like 7,000 votes or 10, hapo hivyo DCP na yeye aweze kupata almost like 7, like 40. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo pale hivyo Olkalou. Mbunge wa Olkalou mapema mapema ni Sammy Douglas Kamau, as you know, ni yeye atakuwa akiapishwa, na hii fellow Kenyans imeweza kupea Rigathi Gachagua a power ya kuendelea kuunite Mount Kenya people na kuona ya kwamba hajaweza kusalitiwa na Mount Kenya Migrate Funds na mambo yote iko shwari. Senator John Methu ni yeye alikuwa anafanya kampeni pale hivi Olkalou, na inaonekana ya kwamba ameweza kufanya kazi njema sana. Shukrani kwake juu alikuwa amecamp pale hivi Olkalou na mambo yote imekuwa sababa. So my great fans, things are going so good. Sherehe zimeanza sehemu mbalimbali, wakianzia kusherehekea their candidate Sammy Kamau, because acha tuseme ya kwamba game over. This is end of William Ruto in Mount Kenya region. UDA imeweza kuzikwa katika Mount Kenya region. William Ruto asahau na mlima. For now unatereza kwa William Ruto, and things coming 2027 will not be easy at William Ruto. Thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Olkalou, but for now, as you know, the DCP candidate has already won. Thank you so much. Till we meet next time again. Thank you.